Unajua wadada wanashtukaga. Kuna mtu anaweza kumdm msichana kaona huyu ndo huyu kweli ndo yeye huyu. Cha kwanza na screenshot. Kwa sababu cha kufanya kwanza ni vanish.
Mhm. Okay. Ehe, kodi inafunguka sasa.
Bwana.
Lia wara. Kodi inafunguka sasa.
Ili ikipigwa inapotea ile.
Kwanza unaweka vanish. Unajua vanish, aki screenshot ya unaona.
Huwezi ku screenshot. Unaona eh.
Mhm.
Sasa juzi kati kuna msao nilikuta nimeweka vanish. Kama kaida mtumia mimi naweza kumtumia mtoto akamwambia upo. Unajua automatically kumwambia mtoto mtu upo, anaamini kama mnajuana.
Mm.
Unashaelewa, anajua, mbona kaniambia nipo?
Mm.
Kwani tushakutana wapi?
Ehe.
Mhm.
Kwa unaenda straight tu.
Unashaelewa? Straight naambia upo.
Mm.
Akishasema nipo mambo. Kwa sababu kuna wengine kuna screenshot, naambia mbona screenshot tena? Akamwambia mimi unajua nime screenshot tu niweke tu kama kumbukumbu. Kumbukumbu ya nini?
Wapi hapo sasa?
Vitu private.
Yani eh.
Hasa Lavalava kwani lazima screenshot?
Ehe.
Si anachukua tu simu nyingine
Sawa.
Sasa bora afanye hivyo kuliko uone.
anarekodi juu. Si
Ehe.
Ushaelewa?
anaichukua anaiweka.
Mhm.
Unaelewa? Sasa una hapa njia nyingine.
Mhm.
Kwa hiyo automatically mtu ukimwambia upo, atareact kama nipo, kwani tunafahamiana?
Mhm.
Naambia sasa mimi tunafahamiana, sasa tunaanza kufahamiana. Hebu nicheki kuna issue. Unajua?
Eh.
Namba hiyo.
Dakika mbili. Ushaelewa? Hapo nishamaliza.
Eh. Straight.
Kitoka hapo kaka bata.
Eh.
Mchukua umeenda naye wapi kidogo, atuongee sana.
Au sio?
Hiyo kwanza juzi kati, sio juzi kati, miezi imepita mingi.
Mm. Ehe.
Hapo hey,
Ehe.
Tuendelee.
umejikanyaga.
Ehe.
Juzi kati.
Ehe.
Mm.
Mhm.
Sio juzi kati of course jamani.
Haya sawa.
Tuseme miezi kadhaa.
Mtaniwa mama. Yaani mwaka sasa.
Okay.
Tushakuelewa.
Nilimfuata mtoto mmoja nikamwambia upo.
Mm.
Yeye kidogo klasi yake kubwa sana kwa kabisa huyu mchizi kwa ndili naye kama alivyokuwa yeye. Akaniambia nipo, kwani tunafahamiana mbona ananiambia nipo?
Mm.
Sasa nikamwambia sikiza. Kwa jinsi nilivyokuwa nakutazama siku zote kwenye hii TikTok yako.
Mm.
Yaani mpaka sasa nilipofikia nimesikia tunafahamiana. Maana kila siku nilikuwa naingia naangalia picha zako, naangalia video zako na naogopa kukutext.
Mm.
Eh.
Mm.
Kwa maana kutumia message kama upo, yaani kama mimi naona kama nishaongea siku nikabinduka hivyo.
Ikabidi upinduke hivyo yani. Mm.
Basi kutokea hapo kaka.
Mm.
Jaja
Kibango.
Mteleza.
anafurahisha.
Akaona kumbe aliangaliaga basi.
Eh. Kwa hiyo imeondoka.
Lavalava, relationship status yako sasa hivi iko vipi? Single, kwenye mahusiano?
Haiko sawa. Mimi niko kwenye mahusiano, niko kwenye mahusiano.
Mzungu au ni nani?
Mzungu bwana. Mimi wa Tanzania na nitadili nao kipindi mrefu.
Mbona sasa hivi hamuonekani sana kwenye mitandao kama ambavyo ilikuwa kipindi cha mwanzo?
Eh.
Alafu last time ulituambia pia ni mjamzito nini?
Mimi
Anatarajia.
ai bwana, mambo mengi yalitokea, unajua kudate na wazungu mzee wangu.
Mhm.
Mtihani sana. Hapa katikati ya mambo mara usiku kukutana huyu kuna story kasikia kwa nani, mambo yakawa mengi sana.
Mm.
Kwa uaminifu kama nilipata tabu kurudisha mahusiano kusema kweli, tulikuwa tumekorofishana na nini.
Mm.
Hata kipindi nilikuwa nimekuja kusema si na nini. Tukazinguana sana. Sasa sijui ujauzito alitoa, sijui ilikuwaje. Naambiwa tu kama kiumbe hakipo.
Mm.
Baadaye nikajua kabisa ni kwa sababu ya mambo ambayo yametokea. So kwa sasa hivi tunajaribu mimi najaribu sasa kwa sababu yeye mwenzangu akiona vitu mtandaoni hawezi, yani anajua kabisa moja kwa moja ni wewe umekifanya.
Mm. Mm.
Umeelewa? Wewe umekifanya ndio kiko hivyo.
Okay.
Kueleweshana kama kizungu tunakijua kumuelewesha mtu kwa kizungu.
Mpaka elewe.
Mpaka elewe.
Eh.
Unajua?
Natamani nisikie.
Tulia hali. Kwa hiyo sitaki mambo haya yatokee. Kwa kuna vitu vilitokea lakini sasa hivi tuko sawa.
Mhm.
Tuko sawa sana. Sema sasa nimeona kabisa yeye mwenzangu mitandaoni hapawezi.
Mm.
Ndio maana naona vitu vingine mtandaoni havifiki.
Kwa hiyo umeshafunga ndoa kimya kimya.
No, sijafunga naye ndoa.
Hiyo pete ya nini sasa?
Yuko expensive swag bro.
Okay.
Pete ya ndoa hiyo kabisa
Pete ya ndoa
Tulia kwanza, hii
Lavalava.
Ai,
pete
lakini hiyo hapo ni
nimegeuza.
kaigeuza.
pete ya ndoa lakini.
Hii nimegeuza bro.
Ah, kaigeuza.
Yes.
Okay, swag.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo tuko naye sawa, lakini kwa sasa hivi yuko kwao anafanya kazi zake.
Kwao ni wapi?
Yeye mtu wa Europe huko, kuna nchi moja inaitwa Macedonia.
Mm.
Ndio yuko
Mm.
Kwao mnapigana video call nini Vingereza vingi?
huko, yes.
The Switch.